Kijana, lete kitanda, maana wewe hujihamba ujinga. Unamruhusuje mtu aende kuoa hana hata kitanda? Unamruhusuje? Wanaelewa wao wa kwangu, akishasema mchungaji nataka kuoa, kaambia twende nyumbani kwenu. Hatua ya kwanza, niletee wazazi wako hapa. Taongea na wazazi, nani anayetoa mahari na nini na nini, wataeleweka. Sasa baadaye, kijana, twende kwenye geto lako. Ingia kwenye geto lake. Hii ndio sebule yako. Nawaambia angalau nikute angalau hata kameza kadogo kaivi na viti vingapi? Vitatu. Kile utakachokuwa na kalia wewe na atakachokuwa na kalia mke wako, na kingine hapa takuwa na kalia mimi mchungaji, nimewatembelea tunakunywa soda hapo. Si soda nazo za lazima nikikutembelea, wala hata sio za kuuliza, lazima ulete soda. Si ni mtafutaji, unapambana ili tukubariki. Unabarikiwaje kwenye hamna? Bwana Yesu asifiwe. Mbani naangalia kitanda, nafikaga naweka ngumi kwenye kitanda chake hivi. Kama ngumi yangu ikifika kwenye chaga haraka, namwambia hapa bado. Sasa njemba moja naiuliza kitanda chako kiko wapi? Unalalaga wapi sasa? Ambia hapa hapa tu. Hapa hapa wapi? Hapa hapa tu. Wapi? Pia kama kitanda chako ni cha kubonyeza kwa remote, kibonyeze kitoke nikione. Hapa hapa wapi? Sasa huyo ndio kijana mnamtegemea alete mapinduzi wapi? Kanisani. Kuna vijana jamani, hata shuka ya kujifunika hana, anajifunikaga kitenge tena kinakomea hapa, yaani kitoka akikivuta huku kinakomea hapa. Mungu wangu, hondaso ni butongi wa shetani.